Min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Chinjeni kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuchinje ikiwa tunatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu katika kuchinja, kama vile baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wassalam alipotaka kumchinja mwanaye akamwambia kwamba chinja kama alivyokuamrisha Mwenyezi Mungu, satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ama kwa hakika dua za wenye kuchinja zimekuwa na utukufu mkubwa sana, na kama nilivyozungumza kwamba mwaka huu umekuwa ni mwaka wa kuchinja, na watu wengi sana ndani ya nchi na nje ya nchi katika mfululizo wa kuchinja wamekuwa wakituma wanyama. Mmekuwa mkiona wiki yote hii, na leo tumepokea wanyama wengine kwa ajili ya ndugu yetu ambaye naye yupo hapa hapa, na dua yake itaanza muda si mrefu. Hii ni dua takriban ya siku 7 kwa ajili ya mfululizo wa kumlilia na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimuomba Mwenyezi Mungu katika utaratibu mzuri, Mwenyezi Mungu anakufungulia. Narudia tena, ukimuomba Mwenyezi Mungu katika utaratibu mzuri na ukatanguliza jina lake mbele na ukachinja, kila hatua Mwenyezi Mungu anakufungulia. Lakini wanyama hawa ambao ni mbuzi na kondoo tunachinja na sadaka yake inaenda kwa mashehe hawa maustazi, majirani pamoja na wajane, ikiwezekana na mayatima. Wakishukuru wale, basi Mwenyezi Mungu anakuzidishia. Wakishukuru Mwenyezi Mungu anakuzidishia. Hakuna dua nzuri kama dua ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo tutakuwa na dua nyingine tena. Wale ambao bado wanachelea katika kuchinja, wanachelea katika kutuma wanyama, tuna oda ya kutosha ya kuchinja. Kwa hivyo bado tunawasihi, kuchinja ni ibada, kuchinja ni katika sehemu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, na visomo vyake vinavyosomwa ni vizito. Kwanza ni majina ya Mwenyezi Mungu, kumtaha Mwenyezi Mungu msamaha, kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuisoma Qur'ani, kusoma visomo vya Jausheni Kabiru na kusoma visomo vyote ambavyo tumeelekezwa na mashehe wakubwa katika kufungua riziki na katika kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika visomo hivi vinaambatana na kufunga swaumu siku 2 kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwa haja na dua zetu ili ziweze kutimia. Kwa hivyo inshallah bado tunasisitiza dua za kuchinja zina faida kubwa sana katika maisha yako. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini International popote ulipo kwa ajili ya visomo. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Amin, amin, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.